Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa yote ambaye anazidi kututendea katika maisha yetu na kuendelea tukuweka imani kwake Mwenyezi Mungu. Kila wakati tunapomtumainia Mungu, tunaposali, atatupa neema za kupita kwenye changamoto. Hutupa neema za kuendelea kumsadiki kila wakati. Kwa hivyo tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya kwanza mstari wa kwanza hadi 14. Hapo mwanzo Neno alikuwako, naye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Tangu mwanzo Neno alikuwa na Mungu. Kwa njia yake vitu vyote viliumbwa. Hakuna hata kiumbe kimoja kilichoumbwa pasipo yeye. Yeye alikuwa chanzo cha uhai, na uhai huo ulikuwa mwanga wa watu. Na mwanga huo huangaza gizani, nalo giza halikuweza kuushinda. Mungu alimtuma mtu mmoja jina lake Yohane, ambaye alikuja kuwaambia watu juu ya huo mwanga. Alikuja ili kwa ujumbe wake watu wote wapate kuamini. Yeye hakuwa huo mwanga, ila alikuja tu kuwaambia watu juu ya huo mwanga. Huu ndio mwanga halisi, mwanga unaokuja ulimwenguni na kuwaangazia watu wote. Basi Neno alikuwako ulimwenguni, na kwa njia yake ulimwengu uliumbwa, lakini ulimwengu haukumtambua. Alikuja katika nchi yake mwenyewe, nao walio wake hawakumpokea. Lakini wale waliompokea, wale waliomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, ambao walizaliwa si kutokana na uwezo wa kibinadamu wala nguvu za kimwili wala mapenzi ya mtu, bali kutokana na Mungu mwenyewe. Naye Neno akawa mwanadamu, akakaa kwetu, nasi tumeuona utukufu wake, utukufu wake yeye aliye mwana wa pekee wa Baba, amejaa neema na ukweli. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Ulimwengu ulikataa kutambua mwanga.
Ulimwengu ulikataa kutambua mwanga. Tumsifu Yesu Kristo. Ulimwengu ulikataa kutambua mwanga. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo ni mwanga. Yeye ndiye mwanga halisi. Yeye ndiye njia, yeye ndiye kila kitu. Ni yeye anayetutakia mema. Na kwa njia yake ulimwengu uliumbwa. Kwa njia yake ulimwengu uliumbwa. Hakuna kilichoumbwa nje yake au kilichofanyika nje yake. Kristo ni mwanga na mwanga huangaza. Mwanga huangaza na kuondoa giza. Mwanga huangaza na huondoa giza. Hiyo ndio kazi ya Kristo alipokuja hapo ulimwenguni, kuondoa giza. Giza ambalo lilikuwa limekumba ulimwengu mzima, kuvunja utawala wa Shetani. Ndio huyu mwanga akaja. Ndio huyu mwanga akafanya nini? Akaja. Tulitarajia tusiwe na shida watu kumpokea Kristo. Lakini mwanga ulipingwa. Mwanga ulipingwa. Ulimwengu hautaki mwanga. Watu hawataki mambo ya Kristo. Wanachagua giza. Giza ni matendo maovu, matendo ya kishetani. Ndio hayo watu wanachukua, ndio hayo watu wanachagua, ila hali kuna mwanga, kuna Kristo.
Kuna mwanga, kuna Kristo. Kuna mwanga, kuna Kristo. Itakuwa ni jambo jema mimi na wewe kuchagua mwanga. Tusiupinge mwanga, maana mwanga ulikuja kwa ajili yetu. Mwanga ulikuja kwa ajili yetu. Kwenye injili yetu ya leo tunaambiwa hapo mwanzo neno alikuwako, naye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Tangu mwanzo neno alikuwa na Mungu. Kwa njia yake vitu vyote viliumbwa. Kwa hivyo kwa njia ya huyu neno kila kitu kiliumbwa, vitu vyote viliumbwa. Yeye alikuwa chanzo cha uhai, na uhai huo ulikuwa mwanga wa watu. Yeye alikuwa chanzo cha nini? Cha uhai. Na huo uhai ndio ulikuwa mwanga wa watu. Kwa hivyo tunapata uhai kwa Kristo, kwa sababu tunakuja kugundua kwamba huyu neno ni Kristo. Na ni yeye ambaye ndio chanzo cha uhai wetu. Sasa ukijitenganisha na chanzo cha uhai, umeisha. Ukijitenganisha na chanzo cha uhai, umefanya nini? Umeisha. Jiunganishe na Kristo. Hapo ndio kuna nini? Uhai. Na mwanga huo huangaza gizani, nalo giza halikuweza kuushinda.
Giza haliwezi likashinda mwanga. Shetani hawezi akashinda Kristo. Ndio maana hata kama uko kwa nyumba kuna giza, ukileta taa, ukiwasha taa, giza linaondoka. Giza linaondoka, mnabaki kwenye mwanga. Kwa hivyo tusiogope, lazima matendo mazuri, lazima mwanga utashinda. Hata kama vitu za kishetani ziko nini na nini, hakuna siku zitatushinda. Hakuna siku zitatushinda. Kwa hivyo hata tunapopitia changamoto nini na nini, tujue kwamba ushindi uko katika mikono zetu. Ushindi tunao. Ushindi tunao kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye hai. Tunamtumikia Mungu aliye hai. Mungu alimtuma mtu mmoja jina lake Yohane, ambaye alikuja kuwaambia watu juu ya huo mwanga. Yohane alitangulia kuelezea ulimwengu, anayekuja nyuma yangu huyo ndio mwanga. Anayekuja nyuma yangu huyo ndio mwanga.
Tumtumainie, tumsadiki, tuweke imani yetu kwake. Alitaka watu wapate kuamini kwamba anayekuja ni mwanga wa ukweli, ni Mungu, ni muumbaji, ni kila kitu. Na hakujidai hata kidogo kwamba ni yeye ndio mwanga. Hapana. Yeye aliongea tu juu ya huo mwanga ambao ulikuwa unakuja, ambaye ni Kristo. Ni mwanga ambao umekuja, unaokuja kuangazia ulimwengu wote. Kristo anahubiriwa kila mahali. Misa zinasomwa, tunahubiri, kuna semina, kuna makongamano, kuna vikundi za sala za mama, za wababa, za vijana, ambapo wanahubiri, wanaongea kuhusu huu mwanga. Naongea kuhusu huu mwanga. Basi neno alikuwako ulimwenguni, na kwa njia yake ulimwengu uliumbwa, lakini ulimwengu haukumtambua. Ulimwengu unakataa kutambua ukuu wa Kristo. Watu wanakataa kutambua nini? Ukuu wa Kristo. Kutambua kazi ya Mungu, kutambua Mungu kati yetu. Sharti tutambue Mungu kati yetu. Ulimwengu umekataa kumtambua. Watu wameendelea kufuata mavitu zao. Hata baada ya Yohana Mbatizaji kuongea, Yesu ndio huyu, napata watu hawataki mambo ya Kristo. Wanaona ni kupoteza muda kusikiliza neno la Mungu, kupoteza muda kwenda kanisani, kusimama na kazi ya Mungu.
Kuishi maisha matakatifu naona ni kama kupoteza muda. Ulimwengu umekataa kumtambua Kristo ambaye ni ndio yeye wa kutukomboa sisi. Alikuja kwa nchi yake wenyewe na walio wake walikataa kumpokea. Lakini waliompokea, wale waliomwamini, aliwapa uwezo na kuwa watoto wa Mungu. Mimi na wewe tuliompokea, ametupa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Kwa hivyo tunapompokea Kristo, kuna jambo kubwa ambalo limefanyika katika maisha yetu, kufanyika watoto wa Mungu. Tufurahie kwamba tu watoto wa Mungu. Kwa hivyo tukubali mwanga, wana Padre Pio na wote ambao tunasikiza somo, tukubali mwanga. Tukubali huu mwanga uendelee kukaa katikati yetu. Tunaambiwa naye neno akawa mwanadamu akakaa kwetu, nasi tumeuona utukufu wake, utukufu wake yeye aliye mwana wa pekee wa Baba, amejaa neema na ukweli. Neno ambaye lilifanyika mwanadamu amekaa kwetu. Kristo yuko na sisi, Mungu yuko na sisi, na tumeuona utukufu wake, tumeona na kazi yake. Tuombe Mungu atusaidie tukubali huu mwanga na tuishi ndani ya mwanga. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nasema ni asante kwa wakati huu. Ni asante kwa kila mmoja wetu. Ni asante kwamba wewe ni mwanga na unayaangaza maisha yetu. Tunalikataa giza kwa vyovyote vile na kukubali huu mwanga ambaye ni Kristo mwenyewe. Tunaomba huu mwanga ukakae nasi, huu mwanga ukaongoze mienendo zetu. Huu mwanga ukaangaze katika familia zetu, parokia zetu, nchi zetu. Huu mwanga uwe chanzo cha kila kitu katika maisha yetu.
Kule ambako tulikuwa tumechagua giza, tunaomba toba na msamaha. Mungu tusamehe, sisi ni watoto wako, tunachagua mwanga. Tunaomba matendo yetu yakaangaze. Matendo yetu yakaangaze, yakawe mwanga. Tunaomba tuishi maisha matakatifu, maisha ambayo itamtukuza Mungu kila wakati. Mungu, tunapoomba, naomba umwanga katusaidie kukutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Tuendelee kupata amani na nguvu za kumtumikia Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tunakushukuru wewe ambaye ulichagua mwanga. Tunaomba ukatuombee nasi pia tuchague mwanga, tuzidi kuchagua mwanga kila wakati, bila kujali hali yetu, bila kujali chochote. Hata tukikutana na changamoto, tuchague mwanga ambaye ni Kristo. Mama Bikira Maria, na pia endelea kutuombea ili tusichoke kwenye kuchagua mwanga. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio na wote ambao mmesikiliza somo. Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.